Aha.
Kikiachia anaenda.
Yeah.
Kija mwingine natibu. Sasa baada ya siku mimi naweza nikatamani tena sina kitu. Naenda njia panda zote za mjini na okota okota viganda vya miwa, vya machungwa, vya takataka vyote njia panda okota. Nakuwa nazo. Baada ya kuwa nazo naenda nachukua magome ya mti wa mbuyu. Nachukua natwanga pamoja na zile dawa.
Okay.
Nachukua chumvi ya mawe, nachukua ubani maka. Naenda kwenye kizingiti cha mlango, nanuia, nasema hivi, nimekuja hapa. Naamuru majini mwende mtaani huko, kuna watu niliwatibia. Nahitaji uende kwa fulani ukamwingie tena, ule ugonjwa urudi pale, ili aje, mimi na shida hapo, nataka hela.
Okay.
Ugonjwa unarudi pale pale. Nashangaa tena anarudi, odi, nimekuja. Akifika namwambia masharti umekosea. Masharti umefanyaje? Umekosea.
Umekosea. Okay.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapa, nakupa tena dawa nyingine. Je, una hela kwa ajili ya kazi? Anasema nina hela kidogo, labda 10,000 shilingi ngapi? Naambia iweke pale. Naambia kaa hapo. Nampa dawa. Anafunguliwa tena anaenda. Kwa hiyo na akienda nachukua unyayo wake pale chini alipokanyaga.
Okay.
Kila mtu aliyekuja anachukua unyayo wake pale alipokanyaga. Kila aliyekwenda anachukua unyayo wake alipokanyaga.
Lazima awe mtumwa. Kwa vyovyote vile.
Inachukua, nachukua, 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 nachukua. Kila siku nikiwa na shida, nachukua ule udongo wa nyayo ya ule mtu nachanganya pale, nanuia, anarudi.
Okay.
Hivyo hivyo sasa wale wanaenda kwa waganga.
Yeah.
Kama walienda kwa waganga 20 wanaofanya hivyo, watakuwa na mali? Hawezi kuwa na mali.
Hawezi kuwa na
Hawezi kuwa na maendeleo. Watawatumikia waganga kienyeji mpaka mwisho. Lakini sio kwa Yesu niliyemwamini. Yesu niliyemwamini hakika ni bure.
Okay.
Ni bure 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 kabisa. Kwamba yeye ukija unaombewa bure.
Okay.
Unapata neema bure. Maana anasema mmepata bure toeni Bure.
bure.
Kabisa. Yaani bure, mimi niliombewa bure na nikapata neema hii bure, na mimi hufanya maombi na watu bure. Lakini wakisikia kumshukuru Mungu siwazuii. Lakini siwezi nikamwambia lazima sasa ufanye kiasi fulani nitakuombea. Nikifanya hivyo nimerudi kwenye uganga. Sikufichi.
Okay.
Nikisema naomba shilingi kadhaa nitakuombea, nimefanya uganga kienyeji.
Okay.
Hakika. Biblia inaniambia mmepata bure toeni bure.
Yeah.
Ni Yesu mwenyewe katika Injili zote nne. Mmepata bure toeni bure.
Yeah.
Si ndio eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama nitaniona mchungaji Leonard nimeenda sasa naanza tena kufanyaje? Nasema ndugu, hapo sehemu ulipo nahitaji kadhaa. Uje nifanye huduma na wewe.
Yeah.
Nimerudi kwenye uganga kienyeji. Yesu aliye dhahiri ndani yangu amekufa na hayupo.
Okay.
Hakika nilipokea kipawa cha Mungu bure.
Okay.
Tunamuona mtu mmoja anaitwa Simoni Mchawi katika Matendo ya Mitume sura ya 8 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hapo kwanza alikuwa anafanya uchawi. Na akawashangaza watu wote wa taifa la Samaria, wakubwa hadi wadogo, wakabaki wanamshangaa kodo. Lakini baadaye Biblia yangu inaniambia watu, Filipo alipoanza kuzihubiri habari za ufalme wa Mungu pale Samaria, watu wengi walimwamini Filipo, na Simoni mwenyewe yule mchawi akamwamini Filipo. Baadaye Filipo naye aliamini baada ya kuona watu wengi wanabatizwa, wanaokoka, wanabatizwa, wanajazwa, wanapokea Roho Mtakatifu.
Yeah.
Simoni akasema na mimi nami naomba mniombee kipawa hicho.
Okay.
Biblia inasema mistari ya chini kabisa, niende kwa haraka pale kidogo. Anasema baada Filipo akasema na mimi naomba niwape mali, niwape fedha kwa njia rahisi. Pale anasema mali, lakini inawezekana ni fedha au dhahabu alikuwa nazo. Maana alikuwa na fedha kwa sababu limeshangaza watu wenye mvi Samaria nzima.
Okay.
Vitoto vidogo vimeshangaa, mbaki wanashangaa, sema uwezo ni uwezo mkuu wa Mungu. Shetani anaweza kufanya vitu ukaona ni uwezo mkuu wa Mungu. Lakini bado Mungu ana mamlaka, bado Mungu ana nguvu, ana uwezo mkubwa. Hakuna uchawi juu ya jina la Yesu.
Okay.
Biblia inasema baada ya muda mfupi Simoni mchawi naye alianza kushangaa.
Yeah.
Anamshangaa Filipo, anazitangaza habari za ufalme wa Mungu. Kwa nini watu walimwamini Filipo? Nini maana yake? Anaposimama mtumishi wa Mungu, amesimama Mungu.
Okay.
Anaposimama mganga, amesimama shetani 100%.
Okay.
Anafanya kazi. Kwa sababu amepokea kutoka kwa roho ya shetani.
Yeah.
Amepokea kutoka kwenye kinywa cha Mungu, roho wa Mungu. Tunaposema Roho Mtakatifu ni Mungu katika utendaji. Watu unatakiwa wavuke viwango vya kutafakari na kwenda kwenye viwango vya upeo wa mbele, kwamba roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe anatenda kazi katika utendaji wa nafsi zake tatu. Sasa angalia, Simoni anasema mwenyewe akashangaa. Kwa hiyo kuna wakati wachawi lazima washangae kazi za Mungu, na ndivyo hicho anachokiomba Mungu.
Azidi kudhihirisha na mimi ufunue ukweli zaidi, ulimwengu upate kujua.
Amen.
Na nataka iwe hivyo. Simoni akashangaa. Baada ya muda mfupi anasema niwape fedha. Petro akasema, wewe unadhani karama ya Mungu yapatikana kwa mali?
Okay.
Akamwambia, tazama uovu wako na moyo wako ulivyojaa nyongo, una tamaa mbaya. Akamwambia, light ungetubia uovu wako huo. Simoni akawa na shaka na hofu imetanda, akamwambia tubia. Simoni akaomba, mniombee kwa huyo Mungu wenu.
Yeah.
Ni kweli, mniombee kwa huyo Mungu Huyo Mungu wetu anapatikanaje?
wenu.
Ni huyo Mungu anayepatikana Baba katika jina la Yesu. Tutakapoomba Baba katika jina la Yesu, tutaamuru magonjwa, mapepo, majini, Freemason, Illuminati vitatuacha. Sasa tofauti, akasema mniombee kwa huyo Mungu wenu, kwa sababu wao walikuwa na Mungu wa kweli. Tunapozungumzia habari za Mungu wa kweli, ni kweli Mungu wa kweli yupo na anatenda kazi.
Ndio.
Na ametoa njia.
Ndio.
Anasema mkiniomba kwa jina langu hilo nitalifanya.
Yeah.
Ni jina gani? Jina la Yesu ametupa. Hakuna jina lingine tupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu peke yake.
Okay.
Kwa hiyo ukiona ninaenda kuomba, ninamwambia mtu kwanza nataka sadaka fulani niombe, nimerudi kufanya uganga na nilishakataa toka mwanzo, kwa sababu niliokoka nikiwa na imani kama treni inavyoenda mbele. Niliwashuhudia watu wengi, hata mtumishi niliokoka kwa nilimwambia baba, mimi na imani kama treni ulivyonifundisha imani. Hakunionyesha vitu vya kusema nitataka kitu fulani kwanza. Aliniambia ujali mioyo ya watu na uwapende watu, wahudumie kwa moyo na mzigo.
Okay.
Na nikaupokea moyo wa Mungu kwa namna hiyo.
Yeah.
Sasa ni nini nataka kusema? Tayari nilikuwa na uwezo wa kurusha nikasema ayo hicho kichaa. Nakitupa namna hiyo. Unanikumbusha kama kuna sehemu nitakuwa nilifika narudi na sawa.
Okay, sawa.
Yes.
Tulikuwa tumefika kwenye nini? Wakati wa kutengeneza yale
magonjwa, yes.
Kichomi nini, mtu kumfanya awe mtumwa.
Vichomi. Mtumwa. Na anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sasa kama mtu angeombewa kwa Kristo, akamwamini Yesu, akampata Yesu, hawezi kuharibu mali zake hivyo.
Okay.
Labda itokee kwa wimbi lililopo duniani sasa hivi, la wimbi la utapeli wa kutumia injili ya Kristo. Kwa sababu naweza kusema ni utapeli, kwa sababu kuna neno la Mungu limepinda. Kwa sababu hata mimi nafanya kazi nakutana na changamoto kubwa. Mtumishi nakutana na changamoto kubwa sana sana sana.
Okay.
Napoenda kuhubiri sehemu, naposhuhudia hata wakati mwingine habari hizi, wengine wanasema inawezekana hujaacha.
Okay.
Inawezekana na wewe ni wale wale. Nasema mimi hapana, nimemwamini Kristo.
Okay.
Nimeacha vyote. Nimevitupa vyote.
Okay.
Na nimejitoa kwake, ndio maana natangaza habari hizi.
Yeah.
Kama nisingevichoma, yule mtemi alikuwa wa kwanza ananitoa duniani. Sikufichi, alikuwa wa kwanza ananitoa.
Ungekufa.
Sababu nimetoa siri nyingi na hapa mbele bado tunazitoa nyingi, tunaziachilia.
Okay. Okay.
Nini? Wimbi limetokea, limeleta tabu. Unafika unahubiri sehemu, unasikia hawa wanaweza kuwa ni wale wale. Nilienda sehemu nikaombewa, wakaniambia nitoe shilingi kadhaa kwanza, hela ya ukombozi. Hela ya ukombozi wa nini? Tumekombolewa kwa fedha. Nikajiuliza, nikatafakari. Siku ile niliokoka, siku ya kwanza nilisikia injili, nilisikia fedha, kwamba nikitoa fedha kadhaa ndio nitapata neema ya Kristo.
Okay.
Bali nilisikia kitu kimoja kwa neno la yule kuhani, mchungaji Yohana Mbaga, nitamtaja kwa majina, ni askofu wangu. Akaniambia siku ile, kama utamwamini Kristo, huu uganga unaofanya mwanangu Leonard unaona kama ni mzuri. Le neno lilinigharimu mpaka leo nalikumbuka. Ni neno rahisi sana liniambia yule baba. Huu uganga unauona kama ni mzuri na kwa imani yako, lakini kama ukimwamini Yesu aliyekufa msalabani, huu uganga utakuwa sio kitu kwako na maisha yako yatabadilika muda mfupi. Mungu atabadilisha, utakuwa mtu mwenye thamani mbele za Mungu.
Okay.
Akaniambia hakika kwa hiyo imani na nikaishika.
Yeah. Yeah.
Nikasimama na hiyo. Hakuniambia nitoe pesa wala zawadi yoyote ili niweze kumpata Kristo, bali aliniombea bure. Na nilipeleka shukurani madhabahuni kwamba asante kwa sababu nimefunguliwa.
Okay.
Ile ni asante ya moyoni, lakini sio unitangulizie. Nataka niseme neno hili kwa wanaonisikiliza. Wengine ni watumishi wenzangu, mko saizi mnatumika.
Ndio.
Na hii ni changamoto kubwa, na kule mbele nitapomalizia utaisikia zaidi. Utumishi ni mgumu, na najua kabisa unaweza kuwa unapitia changamoto kubwa katika utumishi wako.
Yeah.
Sababu hata mimi nimeitwa kutoka nilipookoka sasa, nimepitia changamoto kubwa. Ngoja nikuonyeshe picha kidogo. Maisha yanaweza kuwa magumu, na unapookoka lazima ukubali kuachilia vitu vyote. Mimi nilikubali kuachilia vitu vyote, mairizi, nilikubali kuachilia tabia, hasira na magombano yote, nikanyenyekea ili uweze kumpata Kristo ndani yako na nguvu ya Mungu itembee ndani yako. Lazima uachilie vitu vyote. Unyenyekevu, upole, uvumilivu, kuwa na subira katika Kristo, katika imani, katika Kristo.
Okay.
Watu wengi wamekosa uvumilivu. Ndio maana watu wengi wanateseka. Nasema lazima maombi haya ya ukombozi tupate pesa fulani. Nije kwenye swali kidogo ambalo linanitatiza na mimi mtangazaji wangu utalisikia, utaliona lilivyo.
Sawa.
Nikaja kwako ndugu yangu, sasa hivi wewe ni mgonjwa, labda nifanye mfano.
Ndio.
Ghafla nakutaka unipe shilingi 50,000. Ni mgonjwa. Ili nikuombee kwa Kristo au kwa Mungu akuponye kupitia jina la Yesu. Kisha umenipa ile 50, nikakuombea, alafu ukupata uponyaji wako. Ukitoka utajisikiaje?
Nimetapeliwa.
Utasema umetapeliwa. Tayari kinachokuja kutukanwa ni kazi ya Mungu inaendelea kutukanwa.
Yeah.
Na watumishi wa Mungu wote wanaendelea kutukanwa. Ingawa Yesu alisema manabii. Kwa hiyo unakuta kitu hichi kinaumiza.
Ehe.
Mtu unamwombea kwa pesa fulani, alafu anaenda asiponywe. Kwa sababu imani yake kwanza hakuamini kutoa pesa.
Yeah.
Unapomwambia pesa, anaenda kupata changamoto ya kule mbele.
Yeah.
Watu wengi wa design hii nimekutana nao wanateseka na wameshindwa kuamini. Wanasema watu wengi wamekuwa ni wa hivyo hivyo, wanafanya hivyo kutaka pesa, wanaombea kwa pesa na tusipone, na nilimpa pesa yangu, nilitoa pesa yangu.
Yeah. Yeah.
Sasa kitu kizuri kama mtu ungemwombea tu kwa upendo na ukamwombea akamwamini Kristo.
Yeah.
Mimi napenda kusema kwamba yani hata angetoa shilingi 100 ingekuwa na thamani mbele za Mungu, kwa sababu alitoa rohoni.
Okay.
Lakini itaka mkononi mwake na itaka ni kuombea maombi kwa shilingi kadhaa, kwa kweli inakwenda kumuumiza, itamuua. Yaani kuja kumwamini Kristo itakuwa ni kazi sana
Na Mungu anatoaga vitu bure.
bure, hawezi kulipa.
Yaani Mungu umlipii. Kwenye huduma zake hutoi fedha.
Sababu unapotaka kufanya maombezi, kumwombea mtu, muombee bure. Maana amesema tumepata bure, toeni bure. Wanafunzi wake akamuuliza, akawaelekeza, akasema nimewapa amri ya kwenda mkapoze watu magonjwa, toeni mapepo wenye kifafa kadhalika, mmepata bure, toeni.
Bure.
Kipawa alipata bure.
Okay.
Mimi nilipata kipawa bure, sikupewa na pesa, bure. Kwa hiyo baada ya kuomba, mwache mtu aende, ataguswa na tendo la shukurani, kwa sababu moyo wa shukurani lazima upeleke mbele za nani?
Sawa.
Za Mungu.
Yeah.
Atarudi kushukuru mbele za Mungu. Licha ya hapo, tuache hapo. Kama kuna machangizo, sema hili ni changizo tunaomba.
Yeah.
Usimwambie ni sadaka kwa ajili ya kuombea. Sema hili ni changizo naomba, kanisani kwangu nahitaji kitu kadhaa.
Yeah.
Lakini usimwambie mtu nakuombea, una shida fulani unataka upitie tu mgongo kupata hicho kitu. Ule unafanya injili inakuwa ngumu. Kwa hiyo injili imekuwa nzito. Tunahubiri injili unakutana na mambo magumu, watu wanakuambia ni wale wale, wale wale kina nani? Matapeli wa injili.
Yeah.
Na tunaomba Mungu awaokoe watu kama wa namna hiyo. Kwa hiyo niseme kwamba huduma inatakiwa ni bure, kama tunavyosema maombezi bure na kila kitu bure.
Amen, amen.
Sasa twende mbele. Uwezo wangu ulipanda zaidi.
Sawa, kabla tujaendelea, pengine muongee hapo na kuna kitu kimemgusa mtu, pengine ashatapeliwa sana au ashangaika sana kwa wachungaji kwenye huduma tofauti.
Na
Wengine wanaenda mpaka kwa mashehe hata kama ni Wakristo, lakini wengine ni Waislamu, washasomewa sana dua, washaenda kwenye baadhi hata ya makanisa kujaribu, lakini hawajapona au wanakutana na changamoto za namna hiyo. Unajua mtu anapougua serious kabisa tatizo lile, kuna wakati anaposikia sehemu yote kuna uponyaji, anakwenda bila kujalisha imani yake.
Anakwenda. Ndio, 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 ndio.
Umeelewa eh? Lakini sasa kwa sababu umeongea hapa, pengine kuna mtu atapenda awasiliane na wewe. Labda utaje namba yako.
Okay. Na kabla ya kutaja namba niongezee kitu kidogo.
Sawa.
Pamoja unaweza kuwa umeombewa sana. Na ni kitu ambacho kwenye imani yangu aga nimekuwa nacho. Kwa sababu namwangalia Yesu, yani ninamjua, nipende kusema sitaki kumwamini Yesu. Ninamjua sasa hivi. Maana niseme ndugu mtangazaji, sasa hivi mimi nikisema ninakuamini amini tu, ina maana kuna siku ukinikosea mimi nitakuacha kabisa.
Lakini kama nitakujua siku ukikosea, asema mimi namjua, ile ilikuwa bahati mbaya tu kidogo, mimi namfahamu vizuri huyu.
Namfahamu.
Watu inatakiwa tuvuke viwango, tumjue Mungu, tuache tu kumwamini, tumjue, tutoke kwenye hatua za kumwamini kidogo, tuende hatua za kumjua kiundani Mungu alivyo na uwezo wake. Maana hata kama siku ukikosa ombi ili umeombewa leo, basi usiseme kwamba Mungu ameshindwa. Mungu hajashindwa na Mungu hajawahi kushindwa. Kilichoshindwa ni akili ya mhitaji kwa mujibu wa maandiko na Yesu mwenyewe katika Injili nne. Nampenda kumfuata Yesu katika Injili nne. Miujiza mingi ameitenda pale Yesu. Anasema mkiniamini katika Yohana 14:12 anasema hivi, ukiamini kazi nilizozifanya nanyi mtafanya kubwa kuliko hizi. Kwamba tunaweza kufanya kazi kubwa kuliko zile. Sasa ni kazi gani kubwa? Alishafufua wafu. Kwa hiyo tutafanya zaidi ukubwa.
Mamlaka hayo yapo.
Ipo. Anasema nimewapa amri kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule mwovu na wala hakuna cha kuwazuru. Sasa sikiliza. Kitu gani niseme? Tayari hiyo mamlaka inatenda kazi kabisa. Umeombewa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Biblia inasema katika Mathayo 21:22, yoyote myaombayo katika sala mkiamini yamekuwa ya kwenu. Yamekuwa ya kwenu.
Kwenu.
Hajatoa muda. Lakini katika roho ya kwenu. Imani inahitaji uvumilivu, yani uvumilivu katika imani. Ni jambo la muhimu sana. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, lakini inahitajika uvumilivu katika imani, subira, unyenyekevu, upole, kusubiri katika Kristo. Watu wengi wamepishana na Mungu kwa sababu na wamekosa kupokea miujiza yao kwa sababu walipoombewa siku ya kwanza akasema mimi bado. Mimi bado, hata kama aliona maumivu. Lakini Biblia inasema yoyote myaombayo katika sala mkiamini yamekuwa ya kwenu. Katika Marko 11:23 anasema yoyote myaombayo katika sala mkiamini yamekuwa ya kwenu. Yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini utakuwa umetupa. Asipoona shaka moyoni mwake, hayo asemayo yamekuwa yake. Sasa tunaona imani ni ya muhimu sana. Ndio maana ninazungumza, mtu anayenifuatilia, ninapozungumzia nashika dawa naenda kupiga kwenye mgomba kichomi. Tambua kuna maneno pale. Ile ni kitu naweka, lakini nasindikiza neno la imani. Huyu mtu akapata kitu fulani. Imani ilisimama sana. Matamko, matamko yenye imani, yenye nguvu yanatangulia pale. Kwa hiyo nataka niseme hata kama Ibrahimu yule baba wa imani, kama angekosa uvumilivu, inawezekana angemwacha Mungu kabisa. Yusufu tunamuona mpaka anaenda kuwa waziri mkuu Misri, ni alikubali kutembea katika uvumilivu wa imani. Alimjua Mungu na akatembea katika uvumilivu wa imani. Ninapozungumza sasa hivi kuna watu wengine wanapitia ni wagonjwa, wengine wako hoi vitandani, wengine wameombewa wamekata tamaa, sema niliombewa na mtu na kuwa na nabii mkubwa na askofu mkubwa sikupona. Hakuna cha nabii mkubwa, hakuna cha askofu mkubwa, lakini unapomwamini Kristo ndiye nabii mkubwa anayebadilisha historia ya maisha ya mwanadamu ndani na kuondoa shida na mateso. Nabii mkubwa ni Yesu peke yake. Biblia inasema katika Luka, anasema Yesu alipofika kwenye mji wa lango la Naini, alipomkuta yule mama mjane, watu wanaomboleza, wanalia, alikuwa na katoto kake cha pekee kamekufa, wanalia. Alipofika karibu sa jeneza, msafara ukasimama ukaleka chini. Uwezo wa Mungu ulikuwepo pale ili upate kuponya. Anasema kumgusa mtoto akainuka, akaanza kuongea. Akampa mama yake, akaona furaha kwa sababu alimuonea huruma. Pale mbele Biblia inasema watu wote wakashikwa na fadhaa, hofu, wakashikwa na mshangao. Wakasema nabii mkubwa ameingia nyumbani kwetu. Ukifungua moyo wako na kuruhusu nafasi nyingine Yesu aipate ndani ya maisha yako, pamoja alikuombea mwaka jana, uliombewa mwaka juzi, una kansa, una kifua kikuu, una HIV, una magonjwa yaliyoshindikana, mapepo, uchawi umeshindikana, nguvu za giza zinamtesa mtu, lakini unapofungua moyo wako lazima Yesu afanye kitu kwenye maisha ya mtu huyo.
Ukifungua anaingia.
Anaingia, anaondoa ghasia zote. Sababu Yesu ni wa huruma kila siku. Mimi nataka kusema watu wengi wameshindwa kumpa nafasi. Nataka niseme kama yuko mtu sahihi anasikia, anaweza kumpa nafasi moyoni mwake. Afungue nafasi nyingine tena. Haijalishi aliombewa na nabii gani mkubwa. Mimi nakataaga hicho kitu. Nasema akija mtu namwambia sihitaji kusikia, yaani uniambie niliombewa sana. Mimi sihitaji kuniombewa sana. Nini kinachoponya? Imani iokoayo Inaanza ndani ya mhitaji.
Okay.
Kwa maandiko na mujibu. Tukisoma katika Marko 9:17 kuendelea, baba mmoja akaenda kwa Yesu, sema nimemleta mtoto wangu kwa wanafunzi wako, ameshindwa kumtoa pepo. Yesu akasema nikae nanyi hata lini kizazi chenye imani haba? Nichukuliane hata lini enyi kizazi chenye imani haba nyie? Nichukuliane nyie hata lini? Akasema mlete kwangu. Pomleta kwangu, amempata hata kulini? Tangu utoto. Kuna watu wengine ninapozungumza sasa hivi wanaamini kuna magonjwa ya kuzaliwa na kuna magonjwa ambayo watu wanakutakiwa wakubwa.
Okay.
Huyu Yesu anaponya kila ugonjwa.
Okay.
Baba anaulizwa amepata tangu utoto. Ametupwa na pepo la kifafa kwenye moto, amemtupa kwenye maji, amemtupa kwenye matope sijui na nini ili amwangamize, asiweze. Akasema mlete. Akamkemea lile pepo likamwacha. Kifafa pale chini likamwacha ghafla. Akawa mzima. Lakini kuna neno Yesu alitanguliza pale. Alimwambia hivi. Alipokuwa anamjibu vile yule baba akasema utuhurumie, kama ikiwezekana utuhurumie. Yesu akamwambia hivi, inawezekana yote kwake aaminie.
Okay.
Inawezekana kwake yeye aaminie, yote yanawezekana kwake aaminie. Yaani hakuna kitu kinachoshindikana kwake aaminie.
Okay.
Hili ni neno ambalo nimejifunza. Waga nilijifunza imani. Na kwa sababu imani ni nguvu inayotenda kazi katika ulimwengu wa roho. Na unajua kule nimetumika kwa imani.
Okay.
Nilikuwa nafanya vitu lakini kwa imani ambayo ninafanya vitu hapa mbele tunaenda tachimbua vitu vya imani uone zaidi. Ndio maana napozungumza hivi inawezekana kuna mtu ana shida na anakata tamaa.
Yeah.
Hakika niseme kuna watu wengine wanakata tamaa, nimekutana nao nikihubiri sehemu mbalimbali, wanakata tamaa, wanachoka na hawapendi kufuata ushauri. Biblia inasema hivi, kinywa cha mchungaji ni kinywa cha Mungu. Kwa mujibu wa Biblia, na ndivyo ilivyo. Kama utakataa neno kutoka kwenye kinywa cha mchungaji, umemkataa Mungu.
Okay.
Emradi aseme iliyo kweli, anasema Mungu.
Okay.
Kama utakubali neno kutoka kwenye kinywa cha mganga kienyeji, umemkubali shetani kwenye maisha yako 100%. Na kwa sababu Biblia yangu inaniambia hivyo, nimwambiapo Koresh Yerusalemu utajengwa na watu watakaa tena. Nimwambiapo Koresh mchungaji wangu kwamba Yerusalemu utakaliwa, utakaliwa tena. Utajengwa, utakaliwa. Ni kweli. Sasa neno linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu ni kutoka kwenye madhabahu ya Mungu.
Okay.
Mtumishi wa Mungu amewekwa, amechaguliwa, na ndio maana wito wa kichungaji sio wito kama ni wa kukurupukia. Kuna wakati nimeukatia tamaa. Nilifika nikalia, nikahuzunika, nikasema hivi Mungu, kwa nini umenipa hiki kitu kigumu cha namna hii? Huko mwisho nadhani nitaeleza zaidi. Sasa yawezekana uko mgonjwa, uko kitandani, una maumivu makali.
Yeah.
Nataka uinue imani yako mbele za Bwana. Yupo Yesu anaweza. Na toka mwanzo Mungu ameita kwa kinywa cha nabii Yeremia, sema niite nami nitawaitikia, nitaonyesha mambo makubwa magumu yaliyojificha. Sema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakika nakwambia mpendwa mtazamaji, hakika ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, hakika Mungu ndiye mwenye kila kitu katika ulimwengu huu. Ameumba vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Wewe hapo ulipo ni mali ya Mungu. Yawezekana uko kitandani hauwezi, una kansa, una maumivu yanakutesa. Nataka nikuachie mawasiliano haya. Yawezekana unahitaji msaada, utapiga namba za simu. Namba yangu ya Halotel ni 0623 566 520 mwisho. Tairudia 0623 566 520 mwisho. Namba yangu ya Vodacom ni 0762 777 370 mwisho.
Okay.
Yaani ni 062 77 370 mwisho.
Hiyo ni mtandao gani?
Ni mtandao wa Vodacom.
Voda inaanza na 06 zingine?
07 07 0762 77 ziwe 3 370 mwisho.
Okay. Ipi iko WhatsApp?
Iko WhatsApp ni ya Halotel.
Ile ya kwanza kuitaja.
Ya ile ya kwanza ya 0623 566 520. Hiyo unanipata WhatsApp. Na kuna group pale WhatsApp pia, maombi na maombezi kwa watu wanaonifuatilia. Unaweza kufuatilia kwa WhatsApp kwa grupu.
Yeah.
Kama kuna jambo la kushare unaweza kushare. Kisha unakuta na maombi pale utafuatilia. Kama unataka kuja inbox utanikuta kwa group langu la namba hiyo hiyo, utanikuta pia na namba ya pekee.
Sawa.
Amen.
Sasa Tuendelee.
Ndio. Kwa hiyo sasa nikapata maarifa zaidi. Nikapanda zaidi, imani yangu ilipanda upande ule wa pili. Nikafikia sehemu sasa ya kwanza kupiga paralyze. Watu wengi wanaona na paralyze mjini. Lakini mimi paralyze nilifundishwa katika ulimwengu wa giza. Na ni visa ambavyo kutokana na maisha.
Okay.
Watu wengi wanakuja wanahitaji, huyu anahitaji jambo fulani. Najua tunapozungumzia washirikina ni watu wanaokuja kutafuta maendeleo yao au vitu vyao vifanikiwe. Chuki, fitina, fitina, wivu, kuharibiana maisha tu. Sasa mtu alipokuwa anakuja kwangu kusema anahitaji sasa kuweza fulani labda kazi yake ishe. Sasa kazi yake itaisha kwa njia gani? Kama nimesema ya kwanza ni ule nuksi nampiga, kazi inakufa. Lakini sasa nataka niendeleze kumtia nuksi au kumharibia kabisa maisha, akae chini asifanye chochote. Akae kabisa, akae. Yule ndugu anasema nataka akae. Nauliza pale kwenye maarifa yangu ya mzimu ule, ananiambia sasa wewe hapa huyu piga paralyze.
Okay.
Naenda nachukua mambo ule mambo.
Yeah.
Na kila kitu cha nakifanya, dawa yangu inatoka mlimani.
Yeah.
Pembe hili lilikuwa likai tambarare za chini. Alioni mwanamke anayoenda ezi. Ni marufuku. Linakunywa damu ya ezi.
Okay.
Kama mtu akiliona hivi linakunywa mpaka anakufa.
Akiwa yuko wapi?
Yaani akiliona tu vile pembe, popote vile akiliona tu hivi kwa macho. Yaani damu zitaanza kumtoka mpaka atakufa.
Huyo mwanamke.
Huyo mwanamke.
Akiwa yupo katika hizo siku zake.
Yaani akiwa katika siku hata sio katika siku.
Kwa hata kama anapita tu njia labda
yaani hataki kuliona mwanamke.
Okay.
Ndio maana ninapofika mjini silitoi kwenye begi na alificha nje porini. Singini na nalificha.
Yeah.
Baadaye nalichukua usiku usiku nalipeleka mlimani kwenye mapango huko nalificha. Ili pembe lilikuwa linakula mafuta ya binadamu, mafuta ya mbarika, mafuta ya simba, mafuta ya mitambo mizito na damu ya kuku kila miezi mitatu. Masharti niliyopewa, miezi mitatu ikipita sijalichinjia, afya yangu itakuwa inashuka, inakonda.
Okay.
Nakonda. Baadaye nachotaka kufanya chochote kikubwa nachukua dawa mle. Sasa nachukua ile dawa pale, nachukua umambo wa nyama. Nataka nipige nini? Mtu amekuja anataka tupige paralyze.
Paralyze.
Naichukua ile mambo naipaka ile dawa. Navua nguo. Naenda mtoni. Viura viumbe wa Mungu amewekwa mtoni, hawana hata kosa na mtu. Nafika mtoni namkamata chura.
Yeah.
Chura alikuwa siwezi hata kumshika hata kumsogelea, lakini sasa nikawa na roho nzito. Kamshika chura, naenda mtoni bila kupumua, ninamuona chura nafanya
Namdaka.
Kamata hivi. Shamkamata, nachukua ule umambo. Nampiga kutoka mguu hapa.
Yeah.
Namleta kutobolea hapa. Nasema hivi, wewe sio chura kuanzia leo.
Yeah.
Wewe ni jini la paralyze na kutuma uende kwa fulani ukamsubirie bafuni au chooni. Na alitupa kwenye maji, pup, kisha anatoka.
Okay.
Litaenda huko litapotea. Siku chache unasikia fulani kaanguka chooni.
Okay.
Fulani kaanguka kule. Vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna wakati unafanya vitu mpaka unafika nyuma alafu unajutia, unasema hivi kweli mimi niliwezaje kufanya yote haya?
Yeah.
Lakini si mimi nilipenda, bali roho iliyokuja ndani yangu baada ya kumwamini yule mganga mtemi wa kienyeji, mganga wa kienyeji yule mtemi aliyonifundisha uganga.
Yeah.
Ndio maana nasema kama watu watakuwa wanasikiliza wanapoletewa injili na kuamini, watapata faida.
Okay.
Watapata neema ya Mungu. Baada ya kukataa injili kuna mateso mengi yatafuata juu yao.
Okay.
Sababu hii kazi sasa roho tayari imenijaa, naanza kufanya kutuma watu paralyze.
Yeah.
Tayari mimi naachilia mapepo ya paralyze mtaani ili watu waje kutibiwa.
Yeah.
Maana ile pepo likienda na waingia wanashika mkono na mguu, wengi wanakuja wanatibiwa hospitali, wengine wanarudi, tunawatibia sisi kule kwenye nyumba zetu.
Yeah.
Ikaendelea. Nikatoka kupiga paralyze, nikapanda. Nikaanza kwenda kurusha majini 12 kwenye miti ya mibuyu.
Miti ya
mbuyu. Ule mbuyu mzuri tunakula matunda mazuri, matamu. Lakini vile mti wa mbuyu nilikuwa na maarifa kama matatu nayafanya pale. Mabaya zaidi. Kwenye mti wa mbuyu nilikuwa naenda nikichukua mti wa mbuyu, naenda pale kwenye mti wa mbuyu na udi 12. Udi, kwa nini udi? Kwa nini ubani? Udi ni chakula ya majini.
Okay.
Unapotumia udi vibaya kuifanyia kazi chakula ya majini.
Okay. Udi.
Udi.
Okay.
Watu wanaona harufu nzuri hivi. Lakini udi nikikwambia uchukue udi uende sehemu kadhaa ukafanye mambo kadhaa. Majini ni fast atakufuata.
Okay.
Watu wengi wanapenda kuchoma kwenye biashara zao hivi.
Alafu tunaonaga hiyo kwenye masoko, wapi kwenye maduka,
hivi ukiwauliza wanakuambia harufu mbaya tunafukuza. Wale kuna kazi moja imefanyika.
Kwa hawachomagi bure.
Sio bure. Utanikumbusha nirudi hapo.
Sawa.
Udi.
Ngoja niandike pembeni hapa,
Udi. Naenda nauzungushia kwenye ule mti wa mbuyu.
Mbuyu.
Nazungushia udi 12. Saa 12. Naziwasha moto.
Udi 12 saa 12.
12.
Jioni au saa ngapi?
Jioni. Nazungushia zile udi 12 nawasha moto pale. Papa naziwasha. Alafu nasema hivi. Hapa nimekuja kurusha majini. Yaende yakawaingie watu. Waje kwangu niwatibie.
Unatafuta hela.
Tafuta hela. Sasa hapo na watu wanakuja nawatibia. Haiza sasa amekuja mtu anasema ndugu yangu yuko mbali. Nahitaji arudi. Nahitaji arudi nyumbani, labda alisafiri yuko Marekani, yuko wapi? Ameenda nchi fulani huko, amekaa huko, yani ashapotea ni miaka mpaka wamezaliwa watu hata yeye hajarudi. Sema nini? Labda nasema hivi, sikiliza. Nachukua ile naizungusha, nasema nimekuja hapa na watuma majini 12. Mkamuite fulani popote alipo. Akikataa, mumkamate kwa nguvu. Mumlazimishe mpaka arudi.
Kilazima.